Hili eneo Mungu ananiambia naona maji alafu naona barabara zinatengenezwa. Nilipokuwa Loksale usiku kwenye huduma, kama Mungu ananiambia, ananipa mzigo juu ya miundombinu ya mahali hapa. Nikaona barabara mpaka inapita huku mitaani, nikashindwa kuelewa kwa nini Mungu ananiambia hivyo. Nikanamwambia Mungu, hata mtu akiwa na gari anaweza asiwe na eneo la kupitisha humu. Kwa hiyo nikapewa neema ya mzigo, kawa napata barabara humu inachongwa vizuri, na tayari Mungu ananiambia iko njiani, iko njiani, iko njiani. Lazima tupate maji kwenye mitaa yetu, lazima tupate baraka. Hata kama uelewi, najua neema ya Bwana itakutafuta hata kama utaki. Watu naona watu hawataki maendeleo, hata kama utaki lazima, hata haleluya. Leo tuna maombi ya toba. Mungu alituambia maombi ya toba, akaniambia tukitubu atarejesha familia zetu, atarejesha waume zetu, atarejesha amani yetu, atarejesha biashara zetu. Toba inamfanya Mungu awe karibu na maisha yetu. Tumezoea kuombewa baraka. Mungu akaniambia ni kweli tunaomba baraka, lakini tumesahau jambo moja. Tumesahau kutubu na kumsogelea Baba yetu aliye mbinguni. Tumesahau kutubu tusamehe maovu yetu. Kila mmoja Mungu ana faili lake la uovu mahali hapa. Kila mmoja Mungu ana mapito yake aliyo nayo. Kila mmoja Mungu ana njia zake alizofanya mahali hapa. Kama wewe hujatupa mimba, mama yako pengine alitupa. Kama mama yako hajatupa, pengine umetupa. Kama hujatupa, pengine uzao wako umetupa bila wewe kujua. Kama wewe hujazini, mume wako amezini bila wewe kujua. Kama wewe hujamsaliti, pengine umesalitiwa bila kujua. Lazima tutubu mbele za Bwana ili tuone mkono wa Mungu aliye hai. Allen, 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 Allen,
Mume wangu. Mume wangu.
Allen, Alex, Alex. Baba, unahitaji magereza? Naona gereza. Yaani naona unataka kuua. Naona mlango wa madini mbele yako, alafu na Mungu ananiambia nafunga. Yaani naona unaenda kufanikiwa, alafu nasikia sauti nafunga. Na sijajua anga la Nabii Petro Mungu analipenda kiwango gani. Yaani unabii, yaani nasikia kupasuka. Yaani naona mikono yako inaua. Nataka kumwelewa Mungu akusaidie. Mzigo wako nikipewa maana yake napewa mateso yako. Lakini tutamuomba Mungu atuondolee unabii kidogo ili tubaki na maombi mengine ili watu wasitupe shida. Baba, unachimba mawe? Mimi sikujui. Naona neema, Mungu ananiambia nataka kufunga mlango. Lakini nilikuwa naona unaenda kudumbukia kwenye dhahabu, kwenye faida kupitia Tanzanite. Ni kweli. Naona mlango. Alafu kwa mikono yako hii ninaona kifo. Sio wewe, lakini roho ambaye imekuingilia bila kujua ndio inayetaka haya. Alafu akadonde sadaka mino. Mungu anajaribu kutafuta familia yake aliyeumba kwa sura na mfano. Sasa mafarakano ndio sura ya Mungu? Mafarakano ndio sura ya Mungu kweli? Ndio mfano wa Mungu.
Lazima mikono itakaswe. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Mtu anataka kukuletea sadaka ukajua unapewa pesa. Ukiwa unapewa roho. Ndio maana Gehazi alivyokula sadaka za Naaman aliua familia yake. Maana sadaka zile zilinenewa magonjwa na mapito ya Naaman. Hatufurahi sana fedha za watu, lakini wanatubebesha mizigo yao. Yaani familia ya mama yala hiyo lubi. Yala hiyo orpak. Naona ukame. Kianga yelo kwenye na matu ene.
Logira
Ongea naye alitoa kupigwa na matu, yaani mtu kapigwa. Amepigwa nena ufahamu upande huu.
Esipa taa ina.
Mungu hajaumba watu wa kulogwa. Mungu hajaumba watu loitarasuni loirirwa. Hapana, ni wanadamu wanatesa watu. Ukiambiwa watu tuombe tuwe sadaka hata ya kuwaua wachawi, watu hawaelewi. Arara gengara ino. Mungu hajakupa kichaa. Umemzaa salama. Airoiwa salama. Akanyonya maziwa salama. Akakuwa salama. Baada tu ya kuonekana atakuja kuwa na maisha. Yaani amepigwa hapa na rasunye.
Esipa taa ina.
Mimi simjui mama, lakini najua kimungu ana password ya kila mtu hapa. Mungu ana majibu ya kila mmoja.
Amina.
Yeye anajua ameniletea 1000, akaniletea matatizo ya familia. Unaweza usinielewe, lakini sitaki unielewe, muelewe Mungu zaidi.